Kwenye kidonge cha moto Hot Pills, kinaitwa kidonge cha moto. Kwa hiyo vitu ambavyo vinazungumzwa hapa haviwezi kuwa vitu vya kumfurahisha kila mmoja. Hiyo ni tahadhari yangu mimi, umenielewa bwana? Kwa hiyo to make sure ni kwamba sisi tuwe tunachanganua vitu na tunaelewa kile ambacho tunaambiwa. Sawa. Mambo yamekuwa mengi kidogo mjini, but tunaondoka pamoja hivyo hivyo. Sasa bwana, hivi karibuni siku mbili zilizopita mimi niliwahi kufanya uchambuzi hapa. Nilitoa uchambuzi wangu kuhusu msanii Dogo Rema, msanii wa Doto Magari ambaye kiukweli ameshika sana kwenye mitandao ya kijamii na kila kona ukipita huko kwenye social media anazungumzwa yeye tu. So amekuwa socialite kwenye peji zote kubwa za udaku and everywhere, watu wanamzungumza. Na Dogo Rema yeye ndoto yake kuwa msanii mkubwa nchini Tanzania. Nilitoa ushauri mzuri tu, ushauri ule ulikuwa unalenga kumshape Dogo Rema pamoja na management yake ama meneja wake ambaye ni Doto Magari, kwa kumwambia kwamba Dogo Rema yeye sasa hivi amepata trending. Yaani kinachomfanya Dogo Rema aongelewe ni kwa sababu ya trending. Trending maana yake ni mvumo. Mvumo huwa una ukomo wake, huwa unaisha. So leo hii Dogo Rema anaweza akawa ana trend kwa sababu pengine ya aina ya wimbo ambao ameutoa. Lakini ukweli ni kuwa Dogo Rema anahitaji msasa zaidi kwenye eneo hilo la muziki ili awe bora. Then kesho na kesho kutwa, once Dogo Rema mvumo huo utakapoisha, basi watu waanze kustream, watu waanze kusikiliza ngoma zake ambazo, ngoma nzuri ambazo amezirelease. Kwa hiyo ulikuwa ushauri wangu huo, na kwa kuzingatia kwamba Dogo Rema pia ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya chini kama ambavyo interview zake zimekuwa akizizungumza. Kwa hiyo ilikuwa natoa ushauri ili asije akapotea kwenye uso wa hizi trending, uso wa mastaa kama ambavyo baadhi ya watu waliwahi kupita na leo hii hatuwaoni. Kwa hiyo hakukuwa na ubaya, na mimi nichukue nafasi hii kumwambia tu Dogo Rema pamoja na management yake, haikuwa kwa nia mbaya, lengo ni kujenga, na obvious mimi nimekuwa nikizungumza hiyo kwenye mazuri nitasema mazuri, na kwenye challenge huwa ninazungumza hizo challenge ili mambo yawe fresh. Kwa hiyo hakuna no hard feeling, na siwezi kumwonea chuki mtu yeyote. Natamani watu waendelee kuongezeka kwenye game na watu wabadilishe maisha yao. Sasa kwa baada ya kufanya hivyo, Doto Magari naona amekuja juu sana na hakufurahishwa na kile ambacho mimi nimekizungumza. Yeye anaona amechukulia uchambuzi wangu in a negative way. Kwa hiyo kumekuwa na back and forth na nini uko kwenye DM anakuja, so mimi zile nimeamua kuziacha. Naendelea kutoa ushauri, na hivi karibuni kama tunakumbuka niliwahi kuzungumza kitu kimoja kinachoitwa publicity. Nataka nimwambie leo Doto Magari, kwa sababu ameingia kwenye upande mwingine, upande wa biashara ya muziki. Huu upande una vitu vyake, una namna ya kuuendesha. Kwa hiyo akitumia formula ile ile ambayo amekuwa akiitumia kwenye kuuza magari, ambapo tunafahamu yeye amekuwa mtu wa namna hiyo maarufu, kuna baadhi ya vitu huku atavishindwa na itamuia vigumu sana kuendelea na hii kazi. So lazima atambue kwamba kuna muziki, kuna vitu vyake ambavyo watu wamekuwa vikiendeshwa. Kwa hiyo akubaliane na matokeo, na sio kwa kila jambo. Kuna baadhi ya vitu of course unaweza ukaona okay, hii haiko sawa, lakini obvious sisi wengine tumekuwa upande wa kusaidia zaidi kuliko kuharibu. Kwa hiyo ni maoni na awe tayari kuyapokea, kwa sababu watu wote ambao kwenye industry wanafahamu mchakato ambavyo huwa unakuwa. So nilisema, nilishawahi kuzungumza kitu kimoja kinaitwa publicity. Publicity, mwanafalsafa mmoja kutoka nchini Ufaransa nilisema aliwahi kutoa quotation moja maarufu sana ambayo inaishi kwenye maeneo tofauti. Of course worldwide watu wengi wanaitumia. Aliwahi kusema all publicity is good publicity. Yaani hakuna publicity mbaya. Hii ni quotation ya bwana mmoja anaitwa Pierre Lados, huyu ni Mfaransa as I told you. Kwa hiyo kwa kuizungumza hiyo reaction ya kitu ambacho amekifanya haikuwa nzuri. Na tazama sasa, baada ya huyu Dr. Upupu, baada ya Dr. Upupu huyu ambaye anaonekana pengine alikuwa hayuko sawa, leo hii Diamond Platnumz kwenye DM yake ameandika kitu kuhusu yeye na msanii wake. Kwa hiyo inawezekana pengine Dr. Upupu asingezungumza kuhusu, asingetoa ushauri kuhusu Dogo Rema, hata hiyo DM ya Diamond asingeipata, angeipata saa ngapi na kwa lipi? Kwa hiyo hivi vitu ambavyo tunafanya sisi tunafanya kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya muziki na wala hatufanyi kwa ajili ya kumharibia mtu. Hiko kitu akielewe, na somo lile la publicity hapo ndipo ambapo linafika ukomo wake. Na mimi sitozungumza tena kuhusu issue hiyo ya publicity kwa sababu tayari nimetoa nadharia na vitendo vimeonekana. Mimi nilizungumza kuhusu msanii wa Doto Magari, namna ambavyo kuna baadhi ya vitu arekebishe. Doto Magari hakunielewa, lakini mwisho wa siku Doto Magari anapata DM, anapata message ya msanii namba 1 nchini Tanzania Diamond Platnumz, anaingia kwenye DM yake, anamtumia message Doto Magari kwa kumpa moyo, kwa kumwambia kwamba hivi vitu haviwi, sio rahisi, vitu hivi ni vigumu kuvifanya, na akampongeza. The same to me, nilishafanya hivyo. Mimi nilimpongeza Doto Magari before, hata kabla hii clip ya mara ya pili ambayo watu wengi hawakunielewa imesambaa. Nilisema nampongeza Doto Magari. Tena nilianza kwa mtu kama Issa Tambuu ambaye ukiangalia chain hii ya mafanikio yote inawahusu. Issa Tambuu kambeba Doto Magari, Doto Magari anambeba Dogo Rema, na nikasema nikawapongeza. Lakini vile vile kwenye kushauri ili huyu msanii aendelee kushika hatamu Bongo, nikasema pia inapaswa aingie chimbo ajifunze, kwa sababu ukisikiliza mziki wake kwa kiasi kikubwa watu wengi ambao wanamfuatilia Dogo Rema wanapenda, wanacheka, yani wakienda kumsikiliza wanacheka. Nimeona clip ya Dulla Makabila ndugu yangu hivi karibuni, anasikiliza wanaimba ule wimbo akawa anacheka. Sasa hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba watu wanamchukulia as a comedian, lakini yeye ndoto yake sio comedian, ndoto yake kuwa mwanamuziki bora. Sasa mwanamuziki bora huwa anajifunza. Akawa anamtolea mfano Harmonize kwamba aliambiwa pia hajui kuimba. It's true, kipindi kile alikuwa kweli hajui kuimba. Sasa kama hicho kipindi alikuwa hajui kuimba, tuseme unajua wakati haujui. Kwa hiyo huruma sio malezi, hatujengi. Mimi niko muwazi wakati wote na nitaendelea kumsisitiza Doto Magari pamoja na timu yao wafanye namna huyo msanii ajifunze kuimba, awe msanii bora, na mimi nitakuwa very proud siku moja kumuona msanii yule akifanya vizuri nchini Tanzania, na sina noma naye, ajue hilo. Na kila mmoja ambaye anahisi pengine Dr. Upupu yupo hapa kwa ajili ya kuattack, mimi sipo kwa ajili ya kuattack, tupo kwa ajili ya kuzungumza mazuri pamoja na changamoto. So publicity ni kitu muhimu sana. Doto Magari hiyo aijue, achukue hilo somo. Wanasema any attention a person or brand receives, even if negative, is beneficial because it increases visibility and awareness. Chochote ambacho kinatokea kwenye career ya msanii ni muhimu kwa sababu inaongeza ufuatiliwaji wa huyo msanii, lakini vile vile hata hiyo awareness ndio hiyo hiyo, watu wanakuwa tayari kukusikiliza, kukupokea na vitu vingine. So Diamond yuko pale kwa Doto Magari kwenye DM yake. Maanake kwa lugha nyepesi ni Dr. Upupu amempeleka Diamond kwa kwenye page ya Doto Magari. Ndivyo ilivyo, kwa sababu issue imetokea huku. So najua sitafuti kiki, mimi sipo hapo kwa ajili ya kutafuta kiki. Sitovujisha DM zake kama anavyosema, lakini nilikuwa natamani aelewe mziki na sheria zake, rules za huu mziki, namna ambavyo unakuwa unafanyika, ili kesho na kesho kutwa awe meneja bora kwenye soko hili la muziki nchini Tanzania. Hiko kidonge cha moto, nitarudi hapa tena kwa kidonge cha pili mchana huu wa leo. Endelea kushiriki. Yes, hakuna mtu ambaye anataka msanii mmoja apande mwingine ashuke. Hakuna mtu ambaye yupo hapa kwa ajili ya kuharibia watu wengine. Doto Magari atambue kuwa sisi kazi yetu ni kuchambua mziki ili hawa wasanii wapite kwenye njia nzuri, na negativity zinajenga. Meneja mzuri ambaye anafahamu kuhusu muziki, yeye hatafuti sifa za kusifiwa peke yake. Kuna wakati anaenda kunusa negativity, kuna sehemu gani msanii ana changamoto ili wazifanyie kazi na wapate product iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo anapaswa pia ajifunze kuhusu umeneja, kazi ya umeneja unapaswa kufanya nini zaidi unapokuwa unamsimamia msanii ili kutoa product iliyokuwa bora. Kwa Kupiga tu hizo maneno maneno, mwisho wa siku watu wanaweza wakakuacha na wakawachoka. Hao hao ambao leo hii wanamuona Dr. Upupu hayuko sahihi, ndo hao hao kesho utakuta wapo kimya kwenye shughuli zako za muziki. Publicity ni kitu muhimu, narudia, kwa sababu bila Dr. Upupu leo inawezekana Doto Magari asingepata DM ya Diamond ambayo amemtumia kwa kumpongeza kwa namna ambavyo amepambana mpaka msanii yule amefanikiwa. Msanii kufanikiwa kutambulika, jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwa namna gani msanii ana sustain kwenye game. Baada ya hapo sasa ndipo ambapo tuseme huyu msanii tayari ana uwezo wa kujitegemea ama ana uwezo wa kufanya show sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo tusichukie hizi negativity, tusichukie haya mawazo, tuyachukue na tuyafanyie kazi. Aliwahi kusema brother wangu mmoja, ni mchambuzi kutoka pale Marekani wa muziki pia, akasema kundi la watu ambao hawataki kukosolewa mara nyingi ni ngumu sana kufikia malengo, kwa sababu wao watakuwa wanataka tu sifa, na mara nyingi sifa zinaendaga na unafiki mwingi. So lazima tukubali pia watu ambao wako real wanazungumza kuhusu mambo yetu. Kwa hiyo mimi am proud of myself, nimempeleka Diamond kwenye DM ya Doto Magari. AB, by the way, nitakuja kutoa pesa hapa sio muda mrefu. Naendelea kukumbusha kuendelea kushiriki Cheza Pesa. Tena hebu ngoja kabla sijaendelea hapa, wache nitoe kabisa mkwanja mwingine. Kabla sijaendelea nitoe pesa nyingine. Anyway, na dakika 20 natoa tena pesa nyingine mchana wa leo. Inapofika saa 9 na dakika 20 nitatoa pesa shilingi 50,000. Saa 9 na dakika 45 nitatoa shilingi 100,000. Kwa hiyo kazi ni kwako. Code number ni zile zile 553111. Kumbukumbu namba ni